Fungua na mimi katika kitabu cha Waefeso sura ile ya tatu, sura ya pili, taanza ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Haleluya. Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukiwa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Haleluya. Tumeokolewa kwa neema. Fumba macho yako hapo. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno unaloenda kuliachilia muda huu. Asante kwa kibali chako na mafuta yako. Asante kwa mwongozo wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kuna vitu vichache ambavyo nataka uvielewe jioni ya leo. Tunaona maandiko yanasema hapa, nanyi mlikuwa wafu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mlizienenda zamani kwa kufuata kawaida, haleluya, ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi hata sasa na wana wa kuasi. Sasa leo nataka niongee kwa habari ya connection, muunganiko. Muunganiko. Watu wengi tumependa sana Mungu atutendee makubwa. Watu wengi tumependa Mungu afanye mambo ndani ya maisha yetu, ama ajibu maswali tulionayo ndani ya maisha yetu. Lakini hapa maandiko yanaeleza kiundani sana kwa habari ya muunganiko. Tunaona kabisa ya kwamba wana wa kuasi, wana wa kuasi ambao maandiko yanasema ya kwamba hata sisi zamani tulikuwa tunaenenda hivyo. Alafu anasema tukifuata tamaa za miili yetu, kwamba kumbe hawa tunaoona wana wa kuasi, wana wa kuasi ni nani? Biblia inasemaje kwa habari ya muasi? Biblia inasema atendaye dhambi anaasi. Lakini sisi tuliookolewa kwa neema, dhambi haipo tena ndani yetu. Kwa hiyo wale ambao wanatenda dhambi, kuna vitu vinaendeshwa ndani yao. Sasa kuna kitu kikubwa sana amekiongea hapa, mstari wa pili. Amesema ambao mlizienenda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo kuna mfalme wa anga katika ulimwengu wa roho ambaye anawaongoza wana wa kuasi hata sasa, ambaye yule mfalme wa anga ambaye anawaongoza wanaoasi hata sisi kabla hatujaokoka, ndio mfalme yule yule wa uharibifu alikuwa anatuendesha sisi. Na ndio maana kuta kuna hali fulani ambayo unaienenda kipindi umeasi. Unatamani kwenda disco, unatamani kuzini, unatamani kusengenya, kusema uongo, kumsema mtu. Ni vitu ambavyo unakuta ndani vinachemka, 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 vinachemka. Yani hauwezi, vinachemka. Yani kwa Waingereza ama wazungu wanasema it's out of control. Yani haipo kwenye control yako tena. Unajikuta tu, unajikuta tu. Sasa ile ni nini? Ile ni nini? Maandiko yanaeleza hapa kwamba yule mfalme wa anga, roho yule atendaye kazi na wana wa kuasi, anayewapa assignment wana wa kuasi, anaowapa majukumu wana wa kuasi, kwamba ninyi leo mtenda kuzini, ninyi leo mtenda disco, ninyi leo mtenda kusengenya, ninyi leo mtenda ni operation, ni mgawanyo wa kazi ambazo zinatolewa na yule mkuu wa anga ambaye ni anaongozwa na shetani kuwaongoza hawa wana wa kuasi.
Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho kinachemka ndani. Sasa watu ambao hawajajua kweli wanasema hawa tunaowaona wanajiuza mtaani wanakosa hela ya kula. Lakini wao wanaweza kaongea hivyo, lakini watuulize sisi tunaowahudumia ambao jana walikuwa wanajiuza, leo wameacha kujiuza. Waulize kwa nini walikuwa wanajiuza. Kati ya 10 utakaowapata kweli walikuwa hawana hela ya kula, labda ni 5. Na katika hao 5 utajiuliza kwa nini hakwenda kufanya kazi nyingine mpaka akachagua ile kazi ya kwenda kujiuza. Lakini kuna mmoja akaja akasema kabisa, akasema mchungaji, yani mimi ninafanya kazi benki na ninalipwa mshahara mkubwa. Anasema take home ni zaidi ya 800,000. Take home. Yani baada ya makato yote zaidi ya 800,000 anarudi nayo nyumbani. Ana safari za hapa na pale na zote analipwa. Lakini anasema hivi, licha ya kwamba nalipwa yote, nikirudi kazini ninapumzika tu, naacha jua lifanye nini? Lishuke, kagiza kakiingia, ninavaa nguo zangu, ninaenda kujiuza. Anasema sio kwamba ninajiuza kwa sababu sina hela. Hela ninayo. Lakini kinachonifanya nijiuze hata sijui ni nini. Hata sijui ni nini. Ni kitu tu kinajifanya, kilikuwa kinanifanya tu ni, yani kwanza nikiona ile hali ya kwamba ninaweza nikawahudumia watu zaidi ya 5 6 kwa usiku mmoja, basi moyo wangu yani hapo umeridhika, nikirudi najiandaa naenda zangu tena kazini. Kwa hiyo huyu unajiuliza hafanyi kwa sababu amekosa hela. Lakini ukirudi kwenye maandiko unakuta yule mfalme wa anga, roho atendaye kazi hata sasa na wana wa kuasi, ambaye anagawa majukumu na maeneo. Na ndio maana unakuta kuna maeneo ambao watu wanajiuza. Anayejiuza, nitolee mfano Sinza, unakuta watu wanajiuza. Anayejiuza anatokea Temeke, anayekuja kumnunua anatokea Boko. Lakini mnunuzi na muuzaji wote wametamani kufanyia hii biashara ikafanyikie Sinza. Kwa nini ametamani hii biashara ikafanyikie Sinza? Mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi na wana wa kuasi, ameassign maeneo na wakuu wake wa kukusababisha. Kuna mapepo yanatoka kule yanakusukuma Sinza, Sinza, Sinza. Muuzaji nenda kauzie wapi? Sinza, Sinza. Alafu anaenda kwa mtu mwingine mnunuaji. Sasa mnunuaje? Nenda kanunue Sinza, Sinza. Kwa muuzaji na mnunuzi wamekutana wote Sinza. Sinza sio mahali pao. Sio kama unanielewa. Lakini anayefanya hiyo operation ni nani? Maandiko yanasema mkuu wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi hata sasa na wana wa kuasi. Angalia, ninaongelea connection. Haleluya. Angalia, kuna maeneo ambayo unakuta wanauza madawa kulevya. Unaweza kusema labda Kinondoni. Kafuatilia, unakuta muuzaji katokea Mbezi ya Kimara, mnunuzi katokea Boko, lakini wote wameenda kukutana wapi? Kinondoni. Ndio biashara inanoga pale. Muuzaji anaona yuko salama akiuzia pale, na mnunuzi anaona yuko salama akinunulia pale. Sasa kwa wasioelewa wanasema tu Kinondoni bwana, Kinondoni bwana, Sinza bwana, Sinza bwana. Lakini warohoni tunaelewa kwamba yule mkuu wa anga lile ambao ndio mapepo yanayosababisha uharibifu kwa vijana ya wale madawa kulevya, amejiweka pale, yuko pale, kwa ataleta muuzaji na mnunuzi. Kuna mambo mengine, kuna story fulani hazinogi sehemu fulani, ni mpaka muende sehemu fulani ndio zinanoga. Unaweza ukaenda saluni ukapiga story ambazo nyumbani kwako mwenyewe upigi, lakini saluni ndio zinanoga. Kwa natamani ngoja niende saluni leo. Ukifika saluni akianzisha tu na ushadakia. Hey, kweli unamjua? Nisimjue. Ndio zinanoga pale. Ukiondoka pale, ukifika nyumbani, hata mkikutana shangazi, wifi, huwezi kuongea ulizoziongea wapi? Saluni, kwa sababu saluni ndio ambapo ilitengenezwa lile pepo la kuwafanya watu.
na mambo mengine. Sasa huo ni mfano ambao wewe utachukua mfano afu utauweka, utanielewa tu, na Roho wa Bwana atakufundisha zaidi. Atakuchukulia, atakupeleka. Kuna maeneo tunajua ya wauza gongo. Yaani gongo ndio inaiva vizuri huko. Sehemu nyingine gongo sio tamu. Pale ndio gongo tamu. Inayotoka pale ndio nzuri. Ndio inauzika. Hii ya wapi? Safi ya huku sehemu fulani. Kwani si mnasikiaga vijana wanaongea bangi ya wapi? Ya Arusha, bangi ya Arusha. Ya Arusha ndio bangi. Wanajivunia kabisa kwamba bangi ya Arusha ndio kidogo tu unatambaa. Kwa sababu gani? Mapepo yale ndio yameipa thamani. Ni promotion katika ulimwengu wa roho. Kama kuna mtu anielewa. Mnapata connection eh? Unajua usipoelewa haya unaweza usio unaombea vitu. Sasa ngoja, ningetamani niende zaidi kuongelea hilo, lakini kutokana na muda nataka nifupishe kidogo. Sasa angalia. Tunaangalia connection hapa. Maandiko yanaelezea ya kwamba mkuu wa anga yule anayetenda kazi na wana wa kuasi atakapokushikilia wewe, tole mfano unajiuza, uko pale Sinza, halafu ukaokoka. Ukiokoka unakuwa disconnected, unajitenga na lile anga na utawala na maelekezo yote yanayotokana na wewe kwenda kujiuza. Ukiuliza vipi, mbona unaenda kujiuza? Sema mimi sijisikii kabisa, sijisikii kwenda. Mimi sitaki kwenda huko, mimi sipo kabisa. Kwa sababu gani? Kuna disconnection imetokea, kwamba yule amekuwa ametenganishwa na yule muweza mkuu wa anga lile, network hazipo tena. Na ndio hiyo wanapata shida sana wale wenye makanisa. Tuna makanisa wachungaji wengi tu, kuta mtu mwingine anakuja ameokoka leo, halafu unaambia wewe sifanye hivi, unampa maelekezo kibao mpaka mbaki amechanganyikiwa hivi. Tunachofanya ni kukata connection ya alikotoka, halafu utajikuta tu amejiambatanisha kwenye connection ya hapa, halafu utajikuta tu anasema napenda ibada. Kwa sababu gani? Kilichokuwa connected awali kimekuwa disconnected. Sasa naelekea nakotaka unielewe. Naelekea nakotaka unielewe. Kwa sababu tunarudi tena hata kwenye familia. Kwenye familia unakuta familia limeshikiliwa na mkuu fulani ambaye yule mkuu anaioperate ile familia kizazi hadi kizazi. Unapookoka na kumpa Yesu maisha yako, unakuwa disconnected ama unajitenga na uharibifu unaoendelea kwenye ile kizazi ya kule, ama matambiko ama mizimu. Ama unapookoka unakuwa disconnected, kwamba ile network ile, yule mkuu wa uweza wa anga anakuwa hakuoni tena. Kwa hiyo kama kuna mapepo yanatumwa kwenye ukoo wa Myamba, anasema huu uharibifu uende kwa ukoo wa Myamba, wapo unaachiliwa. Ukija kumfikia Pastor Myamba, kwa sababu Pastor Myamba ni amekuwa disconnected, haumuoni, uharibifu haupiti. Kwa sababu gani? Yuko disconnected. Na ndivyo hivyo ilivyo, watoto wangu wamezaliwa kwenye ukoo wa kikuhani. Kwa hiyo baraka zote za kikuhani zitaanza kuwatafuta. Wanakuwa connected huku, kwa sababu mimi kama Myamba nimekuwa disconnected huku. Si kama mmenielewa ama nenda haraka haraka sana. Kuna mtu nimempoteza. Sasa angalia nini nataka kuongelea hapa, kwamba hizi roho chafu ambazo zilikuwa zikienenda na sisi hata kipindi kabla hatujaokoka, ule uharibifu ambao ulikuwa unaenenda na sisi hata kipindi bado hatujaokoka. Maandiko pia yanaeleza kwamba pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, huiangalia nyumba yake. Ni utaratibu wa kiroho. Anasema akikuta nyumba imefagiwa, kwamba mapepo yanaweza yakarudi tena, kwamba muunganiko connection inaweza ikarudi tena, mapepo yale hurudi. Alafu anasema hivi, yanarudi na mengine saba yenye uharibifu kuliko yule pepo aliyekuwepo hapo awali.
Ama kama ni connection, inakuja connection mara 7 kuliko ile connection ambayo ilikuwepo hapo awali. Hapa anasema hali ya mtu yule inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Sasa nimeanzia huko, lakini nakotaka kukwambia ni kwamba katika maisha yetu ya wokovu lazima tuelewe ya kwamba awali tulikuwa tumejiambatanisha na mkuu wa anga, yule roho atendaye kazi na wana wa kuasi, na alikuwa na kuoperate wewe. Hata mimi kabla ya kuokoka na kuwa mchungaji alikuwa ananioperate na mimi, na wewe alikuwa na kuoperate na uko kazini, lakini unasema yani jua lizame tu, jua lizame niende wapi? Club. Na ukifika kule unawezeshwa, unatiwa nguvu pale club, unawezeshwa kufanya vizuri, hausinzii. Kuna nenda club hapa anasinzia, unasinzia club, unawezeshwa. Akipiga wimbo mmoja unasema hey, huo ndio nilikuwa nausubiria. Ukija na mwingine, ay, huo ndio nilikuwa nausubiria zaidi. Kila unaokuja, huo ndio nakusubiria zaidi. Ukiangalia saa 11. Uliwezeshwa uenjoy, kwa sababu ile network inakuwezesha kujisikia raha uwapo pale club. Hivyo uliokoka sasa, nikikuchukua nikakupeleka pale club, nini kinatokea? Umeingia tu hivi, kwanza unaanza kuona hukumu kwamba hapa sio pangu. Kwa sababu gani? Connection haipo. Connection haipo. Na muda mwingine ukifika pale unaweza kukuta wale wale wanasema, wewe ondoka bwana, wewe ondoka, wewe ondoka. Ni kama vile unaharibu, kwa sababu mtu asiye sahihi ameingia, mtu sahihi ameingia sehemu isiyo sahihi. Kwa sababu gani? Saizi wewe unakuwa unamilikiwa na anga jingine. Unapookoka nasema umetoka kwenye giza umeingia kwenye nuru. Unaendeshwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na ndio maana huwezi, kuna mahali ukiingia hivi huoni amani. Kwa sababu gani? Network hazikamati. Anayeoperate pale na kinachoendelea ndani yako hakina ushirikiano. Ukiona inapigwa kule afu unatingisha na mguu unatingisha hivi, ujue umeokoka, lakini kuna network havijakatika bado. Kwa sababu gani? Bado unasikia kabisa kale kanalia tang tang tang, afu unaanza kugesi, si utafuatia huu ama utafuatia ule. Kwa sababu gani? Network bado inajiconnect kule. Kwa hiyo unakuja unaliitia jina la Bwana, lakini kuna viconnection viko kule. Unaweza kukaa hapa unakunywa juisi kwenye kibanda, umemaliza juisi, kumbe unasubiria wimbo uishe. Muuza juisi hajui umekaa umedelay nini, kumbe kuna network fulani imejiconnect. Kuna mazingira unaweza ukaingia kama network sio ya kwako, kwanza wewe unakuwa uko hatarini. Uko hatarini. Kwa sababu network zako kama zimejidisconnect kabisa, yani wewe yule mkuu wa uweza wa anga, yule roho atendaye kazi na wana wa kuasi saizi, ukijidisconnect naye kabisa, kuna mahali ukiingia uko hatarini. Uko hatarini. Kuna siku moja nimeenda Dodoma. Nimefika Dodoma, niko kwenye hiyo hoteli. Hiyo hoteli haitoi chakula. Ambia chakula kiko nje hapo. Anauliza, mimi nimelala hapa, je, naweza nikaletewa chakula kwenye chumba? Akasema hatuna hiyo huduma. Nikamwambia naomba basi ukanunulia. Akasema niko peke yangu, siwezi kutoka. Nikasema basi acha niende. Nikafanya nini? Nikanunue. Lakini kipindi naelekezwa kwenda kununua, hapo nje hapo yanapoenda kununuliwa ni club, wanapiga mziki. Sasa angalia, nipo kwenye uwepo wa Bwana usio wa kawaida ambao hata siwezi kuuelezea. Nipo connected, hii anointing sio ya kawaida. Halafu katika level ya anointing ile nitoke niingie wapi? Kwenye pale penye live band ili niagize chakula nile. Ndio jukumu nilokuwa nalo. Nikakaa, afu Roho Bwana akaniambia usiende. Nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba niende japo ninunue mshikaki tu nile. Akaambia usiende. Nikamwambia sasa kwa nini? Akasema I'm not, siko belong, yani sihusiki na hiyo network. Usiende. Nikakaa kama masaa mawili matatu, ilivyofika saa 5 nikamwambia Roho Mtakatifu, njaa inauma, kumbuka leo sijafunga. Nipe tu japo nikale mtumishi wako. Tena najipa maneno mazuri, Roho Bwana mtumishi wako basi apate japo kitu cha kuupoza tumbo lake lijisikie raha. Sasa ujue Roho Mtakatifu ana tabia, ukimng'ang'aniza sana baadaye akisema no, afa akisema no, afa akisema no, baadaye anakaa kimya. Kukaa kimya kwake ni hatari sana. Ukiona amekaa kimya, shikilia ile no ya mara ya kwanza. Ukijiongeza tu kinyume na ile no yake, litakalokukuta. Sasa mimi nikasema, Roho Bwana amekaa kimya, wacha niende chap. Sasa shida yangu ni kwamba Roho Bwana amekataa, labda hataki niingie kule kwenye mziki kabisa. Nitakaa pale nichungulie hivi, halafu nimwambie naomba mishikaki mitatu. Ndio akili yangu hapo sasa. Angalia, umetoka kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu, unaenda kwenye akili yako. Sasa ile nikatoka, ile natokeza tu hivi kichwa ta, ili niite, chupa ikapita hapa, wa ikapiga pa, ikavunjikia hapa. Kuangalia hivyo watu wanapigana kule, yani chupa imepita hapa, ka. Nikaza basi naenda kulala. Nikaenda kulala. Nikasamee kabisa na chakula. Kwa sababu ile chupa watu, angepigwa yule. Na bahati nzuri hata hawajajua. Wangejua ndio wangeongea zaidi. Pastor Myamba kumbe. Na hawakujua, walijua tu kuna jamaa amekoswa na nini. Kumbe ni nabii wa Bwana. Kaponea chupuchupu. Kwa ile nta nikarudi kulala, nikasema wacha nilale. Kwa sababu gani? Network zilikuwa haziendani. Na hiyo kitu inaweza ikawa ni nyepesi kwa kuisikia, lakini iko very serious. Kwa sababu gani? Wapo watu ambao mpaka hivi sasa tunavyofanya maombi hapa, tunapofanya maombi hapa na yote unayoyapitia, kuna network fulani lazima zikatike. Kuna network lazima zikatike. Ndio maana tunapokea ushuhuda hapa kwamba nimekaa, nimeomba, nimeomba, nimeomba. Yaani tumeomba, tumeomba, kabla hapo tulikuwa hatuwezi kuomba. Kilichokufanya leo uombe na jana usiombe ni nini? Jana ulikuwa uko kwenye network nyingine, leo umeingizwa kwenye network nyingine ambayo hiyo network inakuwezesha. Kama ile network niliyosema unaenda club, inakuwezesha kufanya nini? Kujisikia raha, kusikia miziki ile na kucheza. Hiyo network jinsi inavyokuwezesha kule kuweza kuruka na kukutia nguvu hadi asubuhi, ndivyo ambavyo leo umeondoka kwenye ile network, umejiunga kwenye hii network nyingine. Ndio tunapokea shuhuda hapa kwamba nimeomba, nimeamka saa 8, nimeweza kuomba. Kwa sababu gani? Umeconnect kwenye network nyingine. Ninavyoongea hapa, nataka mtu mmoja leo ahame kwenye network ya awali, ajiconnect kwenye network nyingine, halafu aanze kuona. Kwa sababu unapotoka kwenye network ya awali, unapojiconnect kwenye network nyingine, unawezeshwa. Usije ukadhani anayemfanya mtu acheze club mpaka asubuhi anawezeshwa. Usizanie Mungu hawezeshi. Mungu ndio zaidi. Ukijiungamanisha kwenye network yake unawezeshwa. Kwa unajikuta unatembea kwenye upako, unatembea kwenye neema, milango inafunguka, anga linaachia, kuzimu inakukataa, inasema huyu sio wetu. Wachawi wanasema hatuwezi kumgusa, waliotaka kukuloga wanasema tunajiloga wenyewe. Kwa sababu gani? Kuna network fulani hivi iko disconnected na wewe, halafu umejiconnect kwenye network nyingine. Kwa nini maandiko yanasema ukiwa vuguvugu Bwana anakutapika? Kwa sababu gani? Huwezi ukashikilia network hii halafu ukashikilia na network hii. Haiwezekani. Ni lazima uwe kwenye network moja. Sasa nataka niongee na wewe vizuri kabisa. Yamkini ndani yako kuna umejiungamanisha kwenye network hii, lakini unatamani vya kule. Na ndio hiyo shida inakuja. Mtu anataka, anampenda Yesu, anapenda pia na maisha fulani ya network nyingine.
Hapo ndipo tunapopata shida sana kusababisha vitu kutokea. Unapenda network hii lakini unatamani maisha fulani. Kuna mtu anatamani kwamba yani hadi anauliza hivi, mchungaji, kwani? Ukiliona hilo swali hilo, mtu ameanza kwani, ujue anataka kulegeza maisha fulani awe kwenye network mbili hivi. Kwani hivi kugusa pombe si mpaka ulewe ndio dhambi? Kwa maana anatamani kama vile Yesu anamtamani na pombe anafanya nini? Anataka mchungaji uhalalishe kwamba inawezekana ili aendelee kufanya, afu ukasema haleluya. Anatamani vyote anavipenda. Roho Bwana anampenda na huku anafanya nini? Hapa anachukua na maandiko na hapa na hapa na kuchomekeza maandiko ya kijanja kijanja hivi, anaichomeka hapa, anasema mbona hapa sasa, mbona kama inaonekana hapa, kama inawezekana hapa kabisa nikawa napiga huku alafu huku tena naendelea kuhudumu. Haiwezekani. Haiwezekani. Kama unataka anointing ya 5 minutes lazima ukubali network nyingine zote zikatike, halafu jiungamanishe kwenye network moja. Halafu useme network hii nataka kuwa mwaminifu kwenye hii network. Halafu uone jinsi utakavyowezeshwa kwenye ile network utakayoichagua. Watu wengi tunapitia shida kwa sababu tunatamani kuwa huru. Unajua kwa nini shetani tuna watu wengi wanampagawisha shetani mpaka anawanyosha vizuri? Kwa sababu wanamtaka Yesu wakiwa bado wamejiambatanisha kwenye network yake. Kwa lazima awashughulikie. Lazima patikane mtu mmoja atakayesema no, sitaki kuwa kwenye network nyingine na kutaka Kristo peke yako. Network nyingine basi. Nataka mtu aliye pure. Heri walio safi wa moyo. Yaani moyo ulio safi usiokuwa na makando kando ya uharibifu. Network yako, connection. Umejiconnect wapi? Hallelujah. Hallelujah. Ni mafundisho ambayo ni majasiri tu ndio wanaweza wakafundisha. Wengine watakupa tu moyo na kutaka uonekane mzuri kwao. Alafu nabaki kuombea na kuwatia moyo wakati wako connected kwenye network nyingine. Lazima kuna network uzikate, kata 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 kata, ubaki na network moja, alafu utaliitia jina la Bwana naye Bwana atajibu. Kuna mtu mmoja akasema, mchungaji, mchungaji, mimi naomba tu nisaidie mchungaji, hekima ya Bwana ikuongoze. Ukishaona hivyo mtu ujue huyu mtu anataka kufanya nini? Akupige pige tu hivi, yani kama anatamani yani mchungaji uingie kwenye maisha yake yale yale ya ubatilifu uyabariki. Unajua kwa mfano mimi nina huyu mtu wangu wa kwanza, lakini huyu ndo anayempenda, alafu huyu ndo sasa anayetusaidia sasa kiuchumi. Anakutega hapo sasa kwamba uhalalishe kwamba aendelee kucheza huku na huku, alafu anakubana kwamba hekima ifanye nini? Sasa mtu anamwambia sasa, naomba nikwambie hekima. Hekima ni kwamba chagua moja. Chagua moja. Ukishasema hivyo husikii tena simu yake tena. Usiposikia simu yake, siku utakayosikia simu yake ujue mambo yamefika. Mchungaji, naomba rehema. Rehema. Kuna rehema tena. Ni sawa sana na binti wanafurahia sana. Anakuja anambia usiende huko. Anamwambia kwa mchungaji sasa huyu hapa anajua, naambia usiende huko. Nini? Alivyoingia ofisini amesema mchungaji nataka kupata wazo la Mungu. Ndio alivyoingia, mchungaji anataka kupata wazo. Nina huyu kijana wangu huyu. Unajua kweli baba, moyo wangu ni kama naona huyu kweli katoka kwa Bwana. Katoka kwa Bwana. Kama katoka kwa Bwana, tumchunguze. Tukimchunguza ambia huyu hakufai. Hey, mchungaji, naambia huyu hakufai. Okay, sawa. Akiondoka ndio humsikii tena mpaka siku akiachwa. Wakati ana ujauzito, anaanza, mchungaji naomba kuonana na wewe. Tuongee kwenye simu. Hapana, haiongeleki kwenye simu, ujue tayari. Ujue tayari ameshakorogeka vizuri. Haleluya.
Anakufuata mwaka umepita, ameshakorogeka vizuri. Halafu akirudi ananiambia, mchungaji, naomba tu nisamee yale ulioniambia sikuyafuata. Sikiliza, unataka kupata uhakika kwenye network ipi? Kama unataka kupata uhakika kwenye network ya Mungu, chagua Mungu. Kama unataka kupata kwenye network ya hisia zako, chagua hisia zako. Ni kama vile niliwapoteza walevi kule kwangu. Walikuja wakaokoka. Tumeokoka baba, tufuatilie. Nikamwambia mna uhakika? Mnajua mnayemwambia wafuatilie? Tuna uhakika baba, tufuatilie. Yaani sisi bwana tumeacha pombe kabisa. Naambia sawa, tukufuatilia. Umeamua connect kwenye hii network? Ndio. Kwa anakuta tu muda mwingine nimetia timu ba anakokunywa. Mmoja ameshika hivi pombe yake akasema, mchungaji. Mchungaji. Huko ameshika pombe yake. Haamini mchungaji ametokea wapi? Na ni Uswahilini, ni mahali ambapo yani hatarajii. Alafu nimefika pale pa. Naambia uliniambia nikufuatilie. Hey, mchungaji. Nakwambia kama umetaka network ya rohoni kufuatilie, itakufuatilia. Na mwingine tena nimefika akaanza kuimba, Bwana ameshika pombe yake, amekuwa surprised, haamini kama mchungaji yuko mbele yangu. Baadaye wakaona isiwe shida. Wakaacha hata kuja kanisani. Sasa mchungaji wetu acha sisi tuendelee. Kwa sababu umeomba ufuatiliwe, umekuwa connected. Uko connected, umeomba Roho Bwana akufuatilie. Unapomwomba mchungaji akufuatilie, ni umemwomba Roho Bwana akufuatilie. Kijana mmoja mwingine miaka nyuma, sasa mchungaji, mimi nimeokoka nampenda Yesu, naomba kuanzia leo unilee. Naambia una hakika nikulee? Kaambia sawa nitakulea. Baadaye akaambia baba, nataka unilee ile, yani kabisa ile yenyewe. Nikamwambia unataka hatua nyingine mbele ya kulelewa? Baba kabisa ile. Nikamwambia sawa. Unaomba hatua nyingine? Sasa ikaanza. Ile anaenda guest, anashangaa simu yangu. Unaenda wapi? Akasema sasa mambo jamani tena. Sio mambo mengine, uliomba ufuatiliwe maisha yako ya utakatifu. Unapoomba ufuatiliwe maisha yako ya utakatifu, uwe tayari kufuatiliwa na Roho Mtakatifu. Sasa unapokuja kwa mchungaji halafu unadhani mchungaji ni binadamu kama binadamu. Yes, ni binadamu kama binadamu. Unaposema mchungaji nifuatilie, hujamuomba binadamu, umemuomba aliye ndani yake akufuatilie. Uko connected. Kwa utakapoenda tu, kipindi unaanza tu zile harakati, connection zinafanya nini? Zinapiga alarm kwamba yule aliyesema umfuatilie kuna mahali anafanya nini? Anaenda. Amefuatiliwa mara ya kwanza, ya tatu sasa si ndio aliharibiwa sana. Anasema mchungaji, kuanzia leo sitaki unifuatilie tena, wala sitaki mambo ya Mungu, sitaki kabisa mchungaji, sitaki. Amechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Ameombwa kufuatiliwa. Je, upo tayari kufuatiliwa na Mungu? Upo tayari Roho wa Bwana akufuatilie? Jiconnect kwa Roho Mtakatifu. Kuna watu hawajasema amina, wamedhani nimewaambia mko tayari kujiconnect kama yule bwana. Kwa msa, Mimi sijafikia huko. Huko mpaka uombe mwenyewe. Haleluya. Mimi nimesema tujiconnect na Mungu. Jiconnect na Mungu. Ujue kabisa ya kwamba connection za awali zinakufuatilia. Point ambayo hutakiwi kuisahau. Yule mfalme wa anga ambaye anatenda kazi hata sasa na wana wa kuasi anakufuatilia, hajakuacha. Ukilielewa hilo utakuwa mshindi. Kwa sababu kuna nyakati utaenda papo utasema hapana, hapa ni mpango wa adui, ninafuatiliwa, utageuka. Kama ulikuwa mzinzi, uzinzi haukuachi moja kwa moja hata kama umeokoka. Ni maandiko yanasema pepo mchafu amtokapo mtu huiangalia tena nyumba aliyotoka. Kwa kama ulikuwa mzinzi, anasema aliyesimama na azidi kusimama sana ili asianguke. Kwa hiyo Ni namna gani unaweza ukatatua tatizo hilo? Ni kusimama kwenye vitu vitakavyokufanya uwe connected. Naongelea connection. Natamani atakayetakiwa kunielewa zaidi kama ningekuwa naendelea na kama muda ungekuwa unaniruhusu, ningeenda kuingia kwenye connection hata ya ndoto pia. Ndoto unazoziota zinakuunganisha nini? Zinaunganisha wapi? Na ndio maana wanaotaga wanafanya tendo la ndoa na mtu asiyemjua, akiamka asubuhi, kama tendo la ndoa kwenye ndoa lilifanikiwa, kwenye ndoto lilifanikiwa, akiamka asubuhi anaanza kuona vitu vinaanza kuharibika. Kama biashara inaharibika, kama kulikuwa kuna uchumba unavunjika, kama kulikuwa kuna mahusiano na mawasiliano yanakatika, kama kuna mtu mlitakiwa muonane naye hamuonani. Kwa sababu gani? Kuna connection umejiconnect katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto. Na ndio maana sasa tukisema tuende mbali zaidi, kuna hali ya kuzishughulikia ndoto unazoziota ili kuzikata ule muunganiko. Immediately unapofungua macho na kujua ulikuwa umefanya kitu fulani, unaanza kushughulikia kile kitu ili kisilete muunganiko kwenye maisha yanayoonekana. Vita vyetu ni vya rohoni. Haleluya. Sikia nikwambie, yamkini kuna vitu unapitia, kuna connection bado imekushikilia. Kuna mtu ananiambia, mchungaji, yani mimi mchungaji, mimi tamaa, ninawaka tamaa. Sikiliza, kuna connection fulani ya ile nyuma inakufuatilia. Kwa hiyo itaendelea kuleta nini? Tamaa, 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 tamaa. Ni connection. Unapoanguka katika ulimwengu wa roho ni ibada kuzimu. Kwa hiyo unapokuwa connected unaitwa, unavutwa, unavutwa. Hasa watu waliookoka na walioelewa vizuri hili somo, unapoona ndani yako kuna waka tamaa, usikae kimya wala usikae hivi unazicontrol. Sikiliza, lazima muunganiko ukatike. Muunganiko ukikatika uko huru kweli kweli. Apite mtu afanye hivi, uko huru kweli kweli. Haleluya. Na ndio wale vijana wanasema sawa tuikimbie zinaa, lakini unakuta mtu akipita anasema Yaani akipita ho ho ho. Sikiliza, angalia, hii ni kitu ambayo haijakatika bado ndani. Haijakatika bado ndani. Haijakatika. Lazima kuna connection zikatike. Lazima kuna vitu ruhusu leo vikatike, vikatike, vikatike. Kama kuna mahali umeshikiliwa, hapo uliposhikiliwa ndio panapozuia baraka zako. Lazima uruhusu pafanye nini? Pakatike. Kuna muunganiko, kuna connection lazima zikatike. Umeconnectiwa wapi? Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea leo, alafu namwangalia hivi akasema, oh, naomba somo la leo ulisikilize kwa makini. Kwa sababu nilivyomwangalia tu ana ma connection mengi ya uharibifu, mingine imetokea huku, nyingine huku, nyingine, zote zimekutanika, zote zimembana mtu huyu mmoja. Okay. Kwa kumalizia tu nikuthibitishie kibiblia connection. Maandiko yanasema yule anayetembea na kahaba anajiungamanisha na kahaba, yu mwili mmoja na kahaba. Nina watu wengi, ningekuwa na muda ningekutolea mifano mingi tu, na wajua ambao walikuwa na mafanikio, walipoanza kutembea na wanawake wengi, mafanikio yalikatika. Wengine mnaweza mkawa ni mashuhuda, mnajua kuna mme wako ama mme mwingine unamjua, walikuwa na maisha mazuri tu, alivyoingia kwenye nyumba ndogo tu akabadilika tabia yake, akawa anatembea na wanawake huku na huku, mafanikio yaliondoka. Kwa sababu ukikutana na mtu ambaye ana roho ya umaskini, ile roho ya umaskini inaambatana na wewe. Naongelea connection toka mwanzo nilikwambia. Kwa nilikuwa nawaambia watu fulani, naambia mimi kuna watu wanasema hatufanyi uzinzi kwa ajili ya mke wako. Mke wako akijua. Mke wako akijua. Naambia ninyi mnamuogopa mke kufanya uzinzi? Mnamuogopa mke? Nikaambia mimi mke ni watatu, si watatu, si wanne huko kumuogopa. Kuna vitu muhimu hapa ambavyo ni hatari zaidi kuliko mke wako. Connection ni hatari.
Kuna watu wanaogopa kutoka nje ya ndoa wakimwogopa mwenza wake, akijua mke wangu, oh, akijua mume wangu. Hujalielewa neno la connection bado. Kwa sababu mke na mume ni watatu huko wa kuogopa. Cha kwanza unaogopa kuharibu connection yako wewe na Mungu. Mimi ndio cha kwanza nachoogopa. Mimi najua upako kulinda ni gharama. Naongelea sio ule ambao unasema pokea, mtu anaanza umeshajaa nguvu za Mungu. Hiyo sio issue, sio issue. Tuione hiyo na kesho na kesho kutwa ikiendelea. Kwa hiyo kinachoongelewa hapo ni continuity, ni mwendelezo. Kwa kabla hujafikiria kwenda kufanya uzinzi, unaangalia connection ya uwepo wa Bwana inafanya nini? Inakatika. That's number one. Bado hatujafika kwenye mke bado. Namba mbili ambayo unaiogopa, unaogopa connection utakayoenda kuitengeneza na utakayeenda kufanya naye. Ni vitu hatari kweli. Vitu hatari kweli. Tumeshawashuhudia watumishi wakianguka na mapepo pa pa pa. Unasema mbona jana alikuwa mwinjilisti, leo ana mapepo? Angalia juzi ama jana alifanya nini? Alikutana na nani? Aliyekutana naye wamesha share roho. Kutana na jitu na mapepo kama 200 hivi. 90 yote anahamia kwako. Mzee ukiondoka na 90, kwanza unaona kama dunia iko nje hivi, unaona kama maluelue, 90 yote ameingia kwako. Kwa hicho ni kitu cha pili ambacho unatakiwa ukiogopa kabla hujamfikia mke wako kule. Kwa hiyo huwezi ukaona, maana kuna watu wengine, angalia hata Mafarisayo pia walikuwa na shida hiyo. Anyway, nisiende kwa Mafarisayo maana sitaondoka huko leo. Lakini najaribu kuangalia connection ambapo inaweza ikakuathiri ni kubwa kuliko uaminifu kwa mke wako ama kwa mume wako. Yaani mimi leo hii nikitaka niende nikafanye uzinzi, niwe tayari kupoteza connection ya Mungu ndani yangu ambayo imetengenezwa kwa gharama na inalindwa kwa gharama kuliko maelekezo. Namba mbili, niwe tayari kwenda kujiambatanisha na madhabahu nyingine. Mke wangu bado sijafika huko. Mke wangu ni wanne au watano huko. Nikishaogopa kujiambatanisha na madhabahu nyingine kwamba ni share ile connection ya uharibifu. Namba tatu, kichapo kutoka kwa adui. Hapo mke wangu bado hata sijamuona kwamba hivi, hey, mke wangu, yani huko bado sijafika. Na hivyo ndio vitu vya hatari ambavyo vinakubana wewe ukiwa peke yako. Yani huna haja kusema ameniona, huna haja kusema ameniona. That connection. Unaangalia mambo ambayo unamfanyia shetani, alafu unasema hivi leo mimi nikia, yani hadi unawaza sasa hivi leo mimi nianguka, leo shetani ananifanyaje? Ataninyonyoa. Kwa hiyo ukifikiria tu hayo matatu yanatosha kabisa kusema no. Sasa hapo hata mke hujamfikiria bado, lakini hayo matatu tu yanaisha kusema no. Wacha haya yote yapite, nibaki na nilionayo. Kwa hiyo natamani sana mwamini aelewe kwa habari ya connection. Nimejaribu kuifupisha fupisha, ningesema niifundishe kwa kujiachia hapa, haya tunge peruzi huu mpaka ungechanganyikiwa. Tungeangalia kimaandiko connection jinsi ilivyokuwa ina shida. Tungekuja hadi kwenye ule uzao, tungetembelea ule uzao wa Esau, tungeuangalia mpaka ungechanganyikiwa. Unakuja kuangalia huko zile koo za kina Edom za kina nani, ungechanganyikiwa. Uangalie connection ilivyokuwa na nguvu. Muda tumetubana. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Ogopa connection. Kabla hujaongea uongo, angalia kwamba natoka kwenye connection ya Mungu. Nataka mtu mmoja leo ajiconnect na nguvu za Mungu, alafu uone kitakachotokea siku ya leo kwenye maisha yako. Utaona kitakachotokea. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unaposimama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nataka twende tukafanye zoezi moja muhimu sana kwa dakika chache tulizobakiwa nazo. Haleluya. Mimi sijui unapitia shida gani. Yamkini kuna nyingine zinaongeleka, lakini nyingine haziongeleki.
Kuna watu wanapitia shida hapa, lakini shida zimetokana na connection walizozifanya. Tulikuwa tunasikia ushuhuda mmoja hapa, mtu mmoja tu anasema ya kwamba tutaona kitakachokutokea, na anarudi nyumbani ghafla anaanza kupata shida. Nimefundisha sana kwa habari ya muunganiko wa maneno unayojitamkia na maisha yanayoendelea ndani yako, ni connection ile pia. Lakini leo natamani niongelee kwa habari ya unachokipitia kina connection ya wapi? Unachokipitia kina connection ya wapi? Sikia nikwambie kitu kimoja, naomba unielewe vizuri. Sio kila mateso umeunganishwa na nguvu za giza. Hapana. Sio kila matukio ni ya nguvu za giza. Hapana. Hapana. Naomba niweke sawa hilo. Unaweza ukawa kwa Mungu, ukajiconnect kwa Mungu na ukawa unapitia mateso. Lakini nitakuelezea tu mateso tofauti ya mateso ya Mungu na mateso ya shetani. Mateso ya shetani hayana hatima yoyote zaidi ya kukutesa, kukuumiza, kukuharibu, kukuangamiza. Ni mateso hayo. Lakini mateso ya Mungu huwa yanakupeleka mahali fulani. Ndio tofauti. Okay. Yusufu anauzwa na ndugu yake. Ni jambo zuri hilo. Lakini kuna mahali anapelekwa. Anafika nyumbani kwa Potifa, anakutana na mke wa Potifa, anamsingizia kwamba anataka kumbaka. Anang'olewa pale, anapelekwa jela. Ni jambo zuri kusingiziwa. Lakini kuna mahali unapelekwa. Kuna mahali Yusufu anapelekwa. Yuko jela, anajiona yuko jela, kumbe ndio kituo chake cha kuingilia ikulu. Lakini kuna mateso mengine ambayo Mungu anayaruhusu. Yamkini sisi hapa wote tumekuja hapa kwa nia nyingi tu. Kuna mwingine kuna mateso fulani yamemleta. Alafu yale mateso yalivyokuja yamekutana, yamekushikilia ili usikie neno la uzima. Kuna wengine waliokoka kwa sababu ya mateso fulani yaliyowashikilia. Ni Mungu anayaruhusu. Kwa sababu moyo wa mwanadamu una kiburi, hata kiburi cha uzima. Una hela, una afya, una mke, una mume, una kila kitu. Unajiuliza niende kanisani kufanya nini? Lakini kuna vitu vinaweza vikakupeleka kanisani. Mungu huwa anaviruhusu hivyo vitu kwa ajili ya kumtafuta au kuwatafuta watu wake. Kwa hiyo kuna vitu vingine yamkini ni vya Mungu ndio vimekusababisha uje hapa. Kuna watu tuliona wamekuwa wanyenyekevu kwa sababu kuna mateso yaliwakimbiza. Yamkini yasingekuwepo leo tusingekuwepo wote mahali hapa. Sasa hayo nitakuja kueleza ni namna gani utatoka kwenye mateso ya namna hiyo. Utatokaje kwenye mateso ya namna hiyo? Kirahisi sana. Nitakuja kufundisha hiyo kitu. Ili unapopitia mateso ambayo Mungu ameyaruhusu, nitakuja kukupa ujanja namna ya kuchomoka hapo. Unachomokaje kwenye mateso ya namna hiyo? Lakini leo ninaongelea connection ya nguvu za giza. Nataka kila mmoja mahali hapa, kama ndani yako umeamua kujitoa kwenye connection za nguvu za giza, tofautisha maneno haya nitakayokuambia. Yamkini unalolipitia limetokana na muunganiko. Kuna connection za uharibifu. Mapepo yamekutesa kwa muda mrefu, umekuwa connected na mateso. Unapitia mateso ambayo shetani umejiconnect kwenye mateso ya nguvu za giza. Ifikie kipindi useme ninajitoa kwenye connection hiyo. Sijaenda mbali zaidi somo la leo, lakini yamkini kuna tabia ambazo zinakuconnect na uharibifu. Kuna tabia zinakuconnect na uharibifu fulani. Mtu mmoja awe tayari kujitenga na huo uharibifu, kujitenga na hiyo connection. Kuna magonjwa yanakutembelea kila siku, yanakunyemelea, yanakutesa. Kuna muunganiko wa nguvu za giza. Mtu mmoja leo aseme sitaki tena huo muunganiko. Alafu muunganiko huo ukiuzuia, umewasaidia hadi watoto wako, kwa sababu watoto wako watapita kwenye muunganiko wako. Usipouzuia, watoto wako tena watapita tena kwenye muunganiko huo wa uharibifu.
Shuhuda zote zilizosikika hapa ni watu wamejitenga kwenye uharibifu ambao walikuwa wamefungiwa nao. Haya, nikwambie kitu kimoja. Baada ya maombi haya, kuna watu ambao walikuwa hawana kazi watapata kazi. Kuna watu walikuwa hawana biashara, biashara zitaanza. Waliokuwa wanafanya biashara shangazi zililala zimeamka. Kwa sababu kuna connection fulani za uharibifu zinaenda kukatika. Kuna watu walikuwa hawana amani kwenye mahusiano yao, amani inarejea. Kwa sababu kuna connection fulani imekatika katika ulimwengu wa roho. Kila ambacho kilikaa katikati ya ndoa yako kukupa mateso, kikiondolewa tu, amani inaingia. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sema kwa sauti, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kwa moyo wangu wote, ninajitenga na muunganiko, connection za uharibifu, connection za nguvu za giza ndani ya maisha yangu, Kila muunganiko, ulioleta uharibifu, ndani ya maisha yangu, ninaukata leo, ninaukata leo, ninaukata leo, ninaukata leo, kwa jina la Yesu.
Kwa moyo wangu wote, ninajitenga na muunganiko, za uharibifu, za nguvu za giza ndani ya maisha yangu. Kila muunganiko ulioleta uharibifu ndani ya maisha yangu, ninaukata leo, ninaukata leo, ninaukata leo, ninaukata leo, Kwa jina la Yesu.
Connection za kichawi ndani ya maisha yangu, ninazikata leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Miunganiko yote,
Connection za kichawi ndani ya maisha yangu, ninazikata leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Miunganiko yote
iliyoiba furaha, amani, ushindi, wa maisha yangu, leo hii, mwisho, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Najidisconnect, najitenga, na miunganiko yote, ya uharibifu, iliyokamata uchumi wangu, kwa jina la Yesu, Enyi miunganiko, mliokamata uchumi wangu, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, Nyie miunganiko, mliokamata afya yangu, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, Ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Ninajiunganisha na nguvu za Mungu, najiunganisha na upako wa Roho Mtakatifu, ninajiunganisha na upako wa amani, ninajiunganisha na upako wa fedha, ninajiunganisha na upako wa amani kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwa jina la Yesu, Ninajiungamanisha na upako wa kibali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kila miunganiko, isiyo miunganiko ya Mungu, toka, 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 kwa jina la Yesu, Enyi miunganiko, mlioleta uzito, ndani ya maisha yangu, kila aina ya uzito, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, Enyi mawazo mabaya, mlioniunganisha na uharibifu, kwa jina la Yesu, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Enyi mapepo, kuanzia leo, ninawatangazia, mimi sio wenu, toka, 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 achia maisha yangu, achia maisha yangu, Naziita nguvu za Mungu,
iliyoiba furaha, amani, ushindi wa maisha yangu, leo hii, mwisho, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najidisconnect, najitenga na miunganiko yote ya uharibifu iliyokamata uchumi wangu, kwa jina la Yesu. Enyi miunganiko mliokamata uchumi wangu, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu. Nyie miunganiko mliokamata afya yangu, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu. ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajiunganisha na nguvu za Mungu, najiunganisha na upako wa Roho Mtakatifu, najiunganisha na upako wa amani, najiunganisha na upako wa fedha, ninajiunganisha upako wa amani kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwa jina la Yesu. Ninajiunganisha na upako wa kibali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila miunganiko isiyo miunganiko ya Mungu, toka, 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 kwa jina la Yesu. Enyi miunganiko mlioleta uzito ndani ya maisha yangu, kila aina ya uzito, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu. Enyi mawazo mabaya mlioniunganisha na uharibifu, kwa jina la Yesu, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, kuanzia leo, ninawatangazia, mimi sio wenu, toka, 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 achia maisha yangu, achia maisha yangu. Naziita nguvu za Mungu, naziita nguvu za Mungu, zikate muunganiko wote wa nguvu za giza ndani yangu, kwa jina la Yesu.
naziita nguvu za Mungu, zikate, muunganiko wote, wa nguvu za giza, ndani yangu, kwa jina la Yesu, Tulia. Roho Mtakatifu, kila muunganiko wa uharibifu ndani ya maisha haya, Naamuru ukatike sasa. Ukatike sasa. Ukatike sasa. Ukatike sasa. Katika. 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 Kila muunganiko wa kichawi, roho za kuzimu, hila za adui, katika ndani ya maisha haya, katika kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, muunganiko wa uharibifu mwisho, mwisho, mwisho ndani ya maisha haya. Ninatangaza mwisho, mwisho wa muunganiko wa uharibifu. Kila muunganiko wa uharibifu katika, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, na waunganisha watoto wako hawa na nguvu zako, upako wako, upako wako, wakaunganishwe na nguvu zako, mafanikio katika jina la Yesu, wakaunganishwe na neema kwa jina la Yesu, wakaunganishwe na kuvushwa katika kila vihunzi vya uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka nguvu mpya na ushindi mpya, natamka upako mpya kwa jina la Yesu. Ninawaunganisha na fedha na utajiri wako, maana fedha na dhahabu ni mali yako. Ninawaunganisha sasa, nawaunganisha sasa, nawaunganisha sasa, nawaunganisha sasa kwa jina la Yesu. Fedha zikawafuate, fedha zikawafuate, utajiri wa mataifa ukawafuate kwa jina la Yesu. Ninawatenga na roho ya uharibifu kuanzia leo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.